Mimi jina langu ni Dr. Eve Hawa Sinare, ni mwanasheria ambaye nimefanya muda mrefu sana mpaka nimestaafu. Nilishafundisha chuoni pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sheria kama miaka 8 hivi kabla sijaondoka kwenda nje kwa miaka 10 na afu nikarudi tena na nilisha practice. Kwa hiyo nina uzoefu kwenye mambo ya kufundisha lakini pia kwenye mambo ya practice. Na nakumbuka kuna wakati mmoja nilifundisha somo moja law school, na mambo ambayo yanazungumziwa kwenye ripoti yanagusia niliyaona kwenye kule kufundisha tu kwa somo moja. Na wakati nimerudi mwaka 96 97 nilifundisha pia pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam somo moja linaitwa Tanzania Investment and Trade Law. Basically kuangalia sheria za uwekezaji Tanzania na pia mambo yanayohusiana na uwekezaji kama mambo ya mikopo ya benki na nini, kwa sababu ni area, ni sehemu moja ambayo mimi nilikuwa na utaalamu nao. Kwa hiyo nina uzoefu kidogo kwenye mambo ya kufundisha na kusahihisha. Ikumbuke kwamba matatizo yaliyotokea ni kwamba matokeo ya kundi la 33 la wanafunzi wa, mimi nitaendelea kusema law school, wanafunzi wa law school yalikuwa ni mabaya kiasi ambacho kukawa na mazungumzo sana, kukawa na ulalamikaji sana, na ndio iliyofikia waziri kuunda kamati maalum ya kuangalia, ambayo ndio kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Mwakyembe. Kwanza nianze tu kwa kusema kwamba ni vizuri waziri aliunda hii kamati. Hii kitu ni executive, kwa hiyo ana mamlaka ya kuunda hiyo kamati. Na nakumbuka mimi wakati wa Mkapa, Ng'wandu alikuwa waziri wa elimu, nishakuaga nimekuwa mwenyekiti wa kuangalia pia mafundisho katika chuo kikuu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni sawa kabisa alivyofanya. Hii kamati ina uhalali. Pili, nilikuwa nimeangalia maelezo yote ambayo Mheshimiwa Mwakyembe ametoa. Kuna machache ambayo ningependa, pamoja na ushauri waliotoa, kuna machache ambayo ningependa kusema. La kwanza ni kwamba nakubaliana na ushauri ulio mwingi kwenye hii ripoti yao, ila sehemu chache tu ambazo labda ni kuongezea, nikiwa ninajua kwamba hadidu zao ndio zinawafunga. Kuna mambo mengine labda mtu anaweza akasema kingeshughulikiwa, lakini kufuatana na hadidu zao asingeweza kushughulikia, na tutayatamka hapa. Kitu ambacho nilikiona ni cha maana sana ni wakati Mheshimiwa Mwakyembe anasema kuna malalamishi juu ya wrongdoing kule law school ya walimu fulani fulani. Akasema hakukuwa na ushahidi na pia hakujawa na uchunguzi. Kwa kulinda haki zao hakutaja majina yao. This is new and na hii ni kitu kipya na kinatia moyo, kwa sababu huko nyuma mtu unaweza ukawa tu umetajwa basi kila kitu kinaenda, na huko hata uchunguzi haujafanyika. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza nilichokiona kwamba ni badiliko na ni nzuri sana. Tusifie jinsi alivyoiendesha hiyo kamati. Pili, ripoti yake inazungumzia juu ya hali na ya mazingira pale law school, na hali ya mazingira ambayo ni majengo, hali ya mazingira ambayo ni ya ufundishaji, hali ya mazingira ambayo ni ya wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwanza ya majengo. Yaani inaelekea kutoka kwenye hii ripoti, majengo yanahitaji karabitiwa. Kuna vitu vingine havipo, vifaa vya kufundishia havipo. Kulikuwa na majengo ambayo yalikuwa yamewekwa kwa ajili ya practice ambayo yamekodishiwa mahakama ya uhujumu wa uchumi. Kwa hiyo hawana zile nyenzo ambazo zilikuwa zimewekwa mwanzoni, mahakama ya kwanza pale, mahakama ya wilaya pale, ili waweze kufanya practice. Na pia kutumia zile electronic system ya pale ya hayo mahakama ili kuweza kujiunga pia na mahakama nyingine kujifunza practice.
Kwa hiyo unaona walitaja viti, kuna wanafunzi ambao wanaotoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam wanakuwa hawana mahali pa kukaa, wanakaa kwa shida sana. Chakula, upatikanaji wa chakula pale ni shida mpaka mtu atoke. Yaani badala ya mwanafunzi kutumia muda wake mwingi katika masomo, anakuwa anahangaika kwenda kutafuta chakula. Na nakubaliana na ushauri wao kwamba law school waruhusiwe kutafuta ubia kwa kujenga hostel na kujenga tuseme cafeteria, mahali ambapo au hapo hapo au karibu na hapo ambapo wanaweza wakapata chakula. Hiyo ni kitu muhimu. Ya pili ni utaratibu wa fedha. Yaani walivyoonyesha hali yenyewe ya majengo ilivyo, inaashiria kwamba pia mfumo wa pesa, maana wanafunzi wanalipa pale, ina maana hawana retention. Inakuwa ni tatizo kupata hela kwa ajili ya mambo matumizi fulani fulani mpaka uyaombee. Na hili utakuta ni changamoto ambayo inayakumba mashirika mengi ya umma. Na ni tatizo ambalo ni kubwa kuliko hadidi za hii kamati. Yaani sera nzima ya serikali, kila hela kwenda kwenye control number alafu zinaenda mahali pengine wanaomba, inazuia kidogo ufanisi wao wa kazi. Na sikutegemea wao waizungumzie hapa kwa sababu haikuwa kwenye hadidu zao, lakini ndio kiini kikubwa cha kuangalia kama tunataka kufikiria kwamba hii taasisi na taasisi nyingine zitaweza kufanya kazi. Alafu ufundishaji, yaani inavyoelekea ni kwamba kuna walimu 15 tu pale. Hawafundishi most of the time, tunaambiwa ni kwamba wanakuwa ni kama chombo cha kuunganisha wale watu wanaotoka mjini nje ya chuo za chuo taasisi kuja kufundisha pale, ambao wana uzoefu, unaona. Na hao hao ndio wanaotunga mitihani. Kutokana na ripoti sina uhakika kwamba kuna hata guidelines za kwamba hao wanaofundisha wanavyotunga mitihani wanaitunga kwa vipi, kama wanatakiwa pia kuelezea ni chembe chembe gani katika swali zinatakiwa zijibiwe ili mwanafunzi apate kiasi gani cha marks. Naona hakuna uwiano kati ya wale wanaotunga maswali. Walimu wa pale hawana kabisa uwezo wa kutunga maswali, wanatunga wanaofundisha, na wanaofundisha wanatoka kwenye background mbalimbali. Maswali yanaenda tena kwenye komiti fulani, yanachujwa. Kwa hiyo si kazi hata maswali yanayomfikia mwanafunzi sio yale ambayo mwalimu ameyatunga. Kwa hiyo kuna hilo. Alafu lingine ni kwamba inaelekea kwamba hakuna uwiano mzuri kati ya vyuo vinavyofundisha sheria na law school. Kwamba unaweza kufika, wanafunzi wanafika law school wanakuta kuna somo ambalo kule yeye kwenye chuo ilikuwa ni la kuchagua, anafika law school anakuta ni lazima. Law school haitakiwi ianzishe masomo mapya ambayo hayako kwenye, maana somo jipya unalofundisha unalifundisha la nadharia, ina maana yafanywe kwenye vyuo. Sasa hii inaleta matatizo, maana kama kuna ulazimu wa somo ambalo mwanafunzi analikuta kwa mara ya kwanza law school, yuko kwenye disadvantage. Yaani ina maana kwamba ajifunze somo alafu ndio ajifunze practice part of it, inakuwa ni matatizo. Pia naona kwamba pia hakuna uwiano kati ya sisi mawakili na yani hata wale ambao wamestaafu kama mimi kuweza kukaa chini na law school kusema ni aina gani ya wanasheria tunawahitaji, yaani wawe wameivishwaje ili ki practice, ili wakiingia kwenye makampuni au wakiingia kwenye taasisi za serikali waweze kuwa ni watija, waweze kufanya kazi vizuri. Nakumbuka kuna wakati 1997 nadhani au 96 nilivyorudi mimi, nilikuwa nafundisha pale chuoni. Na ilibidi tu nitumie hela yangu kuwapa makaratasi ya practice. Yani kwa mfano kama wewe unataka Unataka kukopa kwa ajili ya biashara yako, mkataba wa mkopo uweje, kama ni mortgage iweje. Anavyoenda kwenye kampuni ya sheria, mwanasheria mpya, hii ndio karatasi anazokutana nazo, kuchora mortgage, kuchora debenture. Kama ni kwenye kampuni ambayo inafanya kesi, anakutana na hiyo chamber summons, kutayarisha plaints. Je, anatayarishwa huko kwenye law school? Unaona kabisa katika haya maelezo hakuna, kwa sababu wanafunzi wanasema kwamba muda mwingi unaenda kwenye kufundisha nadharia. Na taasisi inasema saa nyingine tunalazimika kwa sababu ya uelewa mdogo wa wanafunzi. Uelewa mdogo wa wanafunzi ina maana kwamba uhusiano kati ya vyuo vya sheria na law school unatakiwa uimarishwe. Yaani law school zile na vyuo vinavyofundisha sheria hakujawa na mwongozo mzuri wa kusema kwamba kuwe na standardization ya miaka. Je, wengine miaka 3, wengine miaka 4. Kwani ni wanasheria wa namna gani tunafanya? Aidha yote iwe ni miaka 4. Na pili, pia kuwe na maelewano ya masomo ambayo ni muhimu sana kwa mwanasheria kujifunza. Yaani alikuwa anaitwaga compulsory mwaka wa kwanza na mwaka wa pili compulsory, unakuwa na option labda ya somo moja au mbili, mwaka wa tatu. Alafu inategemea sasa wa nne unataka kuwa nani, unaweza ukawa na options nyingine. Sasa inaelekea hii kitu hakuna muiano. Alafu pia inaelekea kwenye hii ripoti ni kwamba uwiano kati ya mwalimu na wanafunzi tunaita kwa Kiingereza ratio, yani iko out of place. Yani unakuta mwalimu mmoja wanafunzi 50, wengine 40, wengine 30. Lakini pia CLE, ile komiti ya continue ya legal education inatoa ratio ya nadhani 1 kwa wanafunzi 15 something, ambayo iko kwa kweli ameweka juu mno, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa nafundisha total namba ya wanafunzi inatakiwa iwe 30 au 45 unaweza ukawa, lakini sio zaidi ya 45. Na ukisema 15 ina maana wakati mnavo break kwenye tutorials ndio usiwe na zaidi ya 15. Kwa hiyo hata ile Committee of Legal Education ambayo tunaita CLE inahitaji pia iangalie upya hizi ratios walizoziweka, na inaelekea kwamba vyuo vikuu havifuatilii hiyo. Lingine ni wakati mwanafunzi anafikiria kwamba kakosewa katika mtihani wake, anataka kukata rufaa. System iliyoko na nadhani komiti imeelezea sana, kwa hiyo sitaki hata kuchukua muda mrefu kuelezea. Sio huo mfumo uliopo ni kwamba kwanza anatakiwa andike rufaa, hajapata makaratasi yake kusudi na aelewe ni ameshindwa shindwa vipi ili aweze kutumia kwa kunani. Kumekuwa na mapendekezo na komiti kwamba hiyo iangaliwe upya, na nadhani mimi nakubaliana na hiyo komiti kabisa, yani ilivyosema. Ya lingine ni kwamba je, quality ya walimu kwenye vyuo vya sheria ikoje? Yaani chuo kinachofundisha sheria kina walimu wangapi wanaofundisha kwenye masomo yapi? Je, chuo kina walimu wa kutosha masomo yote ambayo ni ya msingi? Wanaofundisha hayo masomo ya msingi, je, ni watu ambao wana uwezo? Kwa sababu tusisahau kwamba talenti nyingi sana hata ya watu ambao wamestaafu iko Dar es Salaam, lakini tuna vyuo mpaka Mzumbe, Dodoma, Iringa na kwingine. Yaani hakujawa na ile kwamba hata hao wanaofundisha wanatakiwa wawe na quality ya kufundisha, wana uwezo gani? Je, kuna staff development program? Mimi sikuona katika hii ripoti imetajwa hiyo staff development program. Mnafundishwa jinsi ya kusahisha, mnafundishwa jinsi ya kutunga maswali, mnaenda pia kwenda kusomea zaidi kwenye masomo ambayo mtakuja kufundishia, kwamba na nyie mna interact na watu wengine, mnazungumza na watu wengine wa nchi nyingine. Unaona? Sasa staff development mimi sijaiona hapa. Na ukiangalia kwenye vyuo vya serikali changamoto moja kubwa ni kwamba tumerudi kwenye kucentralize recruitment, yani uajiri wa mashirika ya umma hata vyuo vile vya umma unakuwa sasa lazima uende kwenye makao makuu ya utumishi, na hapo wewe unataka kutarget mwanafunzi aliyemaliza mwenye uwezo sana, Lakini sasa inachukua muda kule kuruhusiwa, kwa hiyo unampoteza. Niliona hiyo ilitokea pia kwenye chuo cha utalii, nilikuwa nimereview hiyo sekta pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani serikali hata sio lazima wakae mpaka wafanye mabadiliko ya sheria, lakini kufanya exceptions, hivi vyuo vinavyofundisha waruhusiwe kupata hao watu wanaotaka best kwa kuwabakiza kama staff development program kwa haraka kabla hajaondoka. Na ni kitu ambacho kiutawala kinaweza kikafanyika wakati ambapo system nzima iangaliwe tena upya. Maana hiyo system tulikuwa nayo zamani ikawa proven kwamba haifanyi kazi vizuri, iko slow, ikarudi ikawa decentralized, sasa imerudi tena kuwa centralized. Sio kitu ambacho unaweza kubadilisha tu leo, lakini nadhani kwamba inaweza ikafanyika kulinda hivi vyuo vikapata the best performers wakati wanavyomaliza chuo. Kingine ambacho wamekitaja ni nani, hiyo ya uwiano kwangu mimi nadhani ni muhimu sana. Nilivyoenda kufundisha pale chuo kikuu hilo somo ambalo nimelitaja, nilisema nisipewe zaidi ya wanafunzi 60, lakini ilikuwa mara mbili, zaidi ya mara mbili ya hiyo. Hiyo inakupa shida katika kusahihisha, inakupa shida katika kuwa karibu na wanafunzi. Alafu na system iliyoko chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano ya centralized matumizi ya rooms inafanya vigumu sana wewe kuwa na tutorials. Yaani mwanasheria hajaiva kama hujaweza kubreak ile darasa into tutorials, kumlazimisha azungumze. Kazi kubwa ya mwanasheria ni kuzungumza, kumfundisha communication skills, asikie sauti yake yeye mwenyewe, kumfundisha anavyo deal na anavyohusiana uhusiano wake na mteja iweje. Yaani hivi vitu vinafundishwa in fact kwenye undergraduate kabla hata hujafika law school. Tulikuwa tunafundisha hivyo vitu kwenye makundi madogo ya wanafunzi 15 isiyozidi, ndio zinaitwa tutorials. Sasa tutorials hazifanyiki kwa vizuri tena, labda chini ya miti, kwa sababu ya hiyo system ya centralized use ya majengo ya chuo ambayo sio rafiki kwa kufundisha sheria. Unaona? Haya mambo yote, yani nilivyoona hii ripoti nikasema, unajua mwanzoni watu walikuwa wanasema ni wanafunzi, ni walimu, kumbe ni mapana kabisa, yanaenda kwenye sera ya elimu, yanaenda kwenye walimu, inaenda kwenye wanafunzi, inaenda kwenye lugha, vitu vingi tu. Na hao wamefanya kwa muda mfupi kazi kubwa sana hii komiti. Kingine ni nani ni umuhimu wa sheria katika kuendeleza demokrasia. Kama hatufundishi wanasheria ipaswavyo, hauwezi ukawa na demokrasia iliyoiva kwenye criminal law, kwenye haki msingi. Hao hao utakao wafundisha nusu nusu, ndio hao hao watakao wanaenda kwenye upande wa serikali, kwenye upande wa private. Yaani haki zile muhimu na nini zinakuwa zipo. Ni muhimu sana. Lakini ni muhimu kwamba wanasheria wanaopitishwa washinde sawa sawa. Sasa kufeli of course inaonyesha kwamba either wameshindwa kwa sababu ya uwezo wao hafifu, au wameshindwa kwa sababu ya mfumo hafifu, au wameshindwa kwa sababu ya vyote viwili. Yaani huwezi kusema mwanafunzi una wanafunzi 633 wanafanya mtihani, 26 tu ndio wanaopasi kwa siti ya kwanza, kwa kikao cha kwanza. By the way, kuna wale ambao walikuwa wamekuwa attached Rex Advocates, nadhani wote watatu walipita kwa sababu walishaingia kwenye practice, wanaona vitu vinaendaje. Na ushauri wa kamati kwamba watu wawe kwanza attached ni mzuri sana, kwamba yani huendi law school mpaka uwe umeshakuwa kidogo na uzoefu kwenye makampuni ya sheria. Sasa unaangalia unaona 26 ndio washinda. Lakini kinachonipa mimi mafikira nyingi ni kwamba second sitting muda mfupi tu 342 wameshinda. Imekuwaje? Yaani wamekuwa na crash training au kumekuwa na maswali mapya? Imekuwaje? Kwa sababu hiyo inaonyesha either ni maswali au ni yanaulizwa ambayo hayaendeani na kilichofundishwa darasani, au wale wanatayarishwa kihafifu kiasi ambacho, na kuna tofauti kati ya chuo na chuo kiasi ambacho unavyofika law school inakuwa ni tatizo. Na nashukuru kwamba komiti imeliona hilo, imezungumzia hiyo na umuhimu wa law school na nani Na vyuo vinavyofundisha sheria kuwa navyo. 265 wamefeli. Sasa tunasema ukiangalia idadi ya wanafunzi ambao wanamaliza vyuo, yani mwaka kwa mwaka, hatujafanya review ya wanatumikaje huko, yani is the market absorbing, soko linawabeba? Sio lazima tuwe na namba kubwa sana ya wanasheria ambao kwanza tunawajenga kiuhafifu, alafu tunawarusha kwenye jamii, wanakuwa hawana kazi. Maana ukiangalia hii taaluma ni taaluma ambayo imeathiriwa kwa quality kwa standard ya elimu, lakini hata hizi nyingine nazo. Yaani mara nyingi tunazungumzia sheria because kwa sababu ya umuhimu wa taaluma ya sheria katika kulinda haki, katika kulinda oda, katika kutoa na kuwajibisha wanaohusika katika kuzitimiza. Kwa hiyo lakini ukiangalia hata vyuo vingine vinakuwa na matatizo hayo hayo. Kitu kingine ambacho nilikuwa nafikiria ni nilikuwa nasema kwamba kwanza sio lazima tuwe na namba kubwa kila mwaka ya wanafunzi wanaomaliza sheria kama ilivyo kwenye vyuo, na sio lazima kila chuo kiwe na kipewe ruhusa ya kufundisha sheria. Lazima kuwe na standard, wana walimu wa kutosha, na kama hawana wasifundishe. Lakini hiyo iwe ni kigezo ambacho TCU na ile CLE wanakagua kabla hawajaruhusu chuo kufundisha sheria. Isije ikawa unawaachia tu, alafu katikati wanafunzi wameshalipa wako mwaka wa pili, chuo kinasimamishwa. Hicho kitakuwa hakitendi haki. Kwa hiyo kuna ule umuhimu wa kuhakikisha kwamba kuna nani. Alafu ya pili, hii komiti imesema ile ya kusema kwamba huwezi kuwa wakili mpaka umepitia law school, nakubaliana nao, sio lazima. Lakini ushauri wao kwamba kuwe na mitihani ya kuingia pale, nadhani sio sawa. Maana ukishasahihisha changamoto zilizoko kwenye vyuo vya kufundisha sheria, ina maana huna haja ya pre, na pre ina tatizo lake, kwa sababu pale ambako anakaa mtu kusema huyu aingie, huyu anafaa, huyu afaa, kama ni discretion inaleta matatizo. Tumeshapita kwenye hizi awamu zetu, tunaona saa nyingine hiyo inaweza katumika kuzuia watu wengine wasiwache. Kwa hiyo ni muhimu tu waruhusiwe. Kama una kikubwa ni kuhakikisha kwamba kwenye vyuo wanatayarishwa vizuri na wanaiva vizuri, alafu aweze kuingia. Kitu ambacho mimi kinanipa shida ni ile kwamba akimaliza law school basi ameshapewa mhuri. Hiyo ni mbaya, hawajajitayarisha sawa sawa. Hata kama ameshakaa mwaka mmoja kwenye kampuni yeyote ile, alafu akaja akafanya law school, sio lazima. Yani anaweza akaenda kwenye market akafanya vitu vingine, akaajiriwa na kampuni au akaajiriwa na serikali, halafu akitaka kupata practicing license aende kwenye committee ya legal education. Mwanzoni walikuwa wamewekwa hiyo. Hiyo committee ya legal education ina ma-experts ambao wanasheria ambao wanauliza maswali kumchambua mwanafunzi ambaye anataka kuwa wakili, kuhakikisha kwamba anajua. Ile ya kusema kwamba hiyo komiti jaji mkuu na wakili mkuu wa serikali waende wao wenyewe, ni wazo zuri. Lakini matatizo yake sio kwamba hajaenda, lakini itaipa uzito komiti hiyo. Ingine ni kwamba kuna hiyo ya kusema hii komiti iwe taasisi, inakuwa na taasisi. Mawazo ni kwamba inakuwa na kazi, ni kama tunaunda TCU ya sheria, yani wao wawe na nguvu almost kama TCU kwa kusimamia sheria. Hiyo komiti kwanza haina watu kama hao kwenye mambo ya education na nini, lakini TCU ndio yenyewe. Hii komiti iwe inafanya kazi na TCU kuseti zile standards. TCU watasimamia. Pili, kuunda taasisi ni ya ghali sana. Kwa miundo yetu mimi naona kama ukiangalia matumizi ya mashirika ya umma kuyaendesha na hela na nani nyingine inakuwa kubwa sana.
Mnavyokuwa nazo ina maana sisi pia serikali izihudumie. Ukiwa na taasisi uwe na mkuu wa taasisi, umpatie gari, yani havitatui tatizo. Hii Committee of Legal Education tuiangalie iimarishwe, lakini sio iimarishwe kwamba inakuwa kama KTCU. Yaani ile kuset standards, kufanya nini, yenyewe isiwe na nguvu ya kusema kwamba eti tunaweza kusimamisha mtu asifundishe. Hiyo ni kazi ya TCU kusema hujatimiza vigezo, kwa hiyo usifundishe. Lakini hiyo lazima ifanyike mapema. Yaani kabla hawajaanza kuita wanafunzi, tuna TCU icheki ihakikishe kwamba wana walimu wanaotakiwa, wenye vyeo vinavyotakiwa, wenye ujuzi unaotakiwa, kwamba kuna staff development program. Bila staff development program hakuna mwendelezo wa ufundishaji. Kwa hiyo ushauri wao wa kusema kwamba iwe taasisi, kwa kweli mi naona kama ni ngumu, tunajipa kazi sana na haitatatua hilo tatizo kama tunavyolifikiria. Hiyo hela ingetumika kwa kushughulikia uimarishaji wa wanasheria hao. Kwa mfano tunasema waende mwaka mmoja kwenye makampuni, yani ni private sector, lakini hao hao ndio wanategemewa kuwalipa. Hiyo ni internship au attachment wanawalipa. Sisi tulivyokuwa tunakuwa wanasheria tukimaliza, tulikuwa tunakuwa attached hasa hasa kwenye public, kwa sababu kwingi ni umma, kwa mashirika ya umma. Kwingine kote kule zamani kulikuwa na Tanganyika Legal Corporation, kwa hiyo wengi walikuwa wanaenda kule. Sasa hapa katika huu ushauri hakuna jukumu alopewa umma kwamba tunafikiria kwamba hii taaluma ni muhimu kiasi ambacho serikali ingelipa hizo attachment. Na katika mashirika ya sheria ya private ambayo yana uwezo wa kufundisha sio mengi sana, yani sio mengi ya kuweza kubeba wote hao. Naona kama kamati imeshauri upande mmoja tu, private, lakini pia kwenye umma iliacha. Naona hapo kidogo ni mapungufu, na wanavyozidi kuifikiria hii ripoti wangeifikiria hiyo, lakini kuwe na commitment kwa upande wa serikali kufund, kwa Kiswahili na kuweka pesa kwenye hizi attachment na training za mawakili, wakijua kabisa kwamba yani ukiacha kutayarisha wakili sawasawa kwa kweli ni shida katika oda. Utamshika mtu kumbe hana kosa sawasawa, kuna chembe moja tu ya kosa, we unamfunga tu kwa sababu pia hujatayarishwa sawasawa. Kwa hiyo na hiyo na ile ya kusema kwamba pia kwa upande wa serikali kuwe na commitment pia kwamba yani mambo ya sheria, wanasheria wapewe nguvu, kwa sababu kuna mashirika mengine mwanasheria hawezi kusema kitu. Kwa hiyo kitu kinaamuliwa ambacho kinyume na sheria kwa sababu tu mwanasheria hakusikizwa. Kwa hiyo tusiache hilo. Hii ya wanafunzi kuwa na hafifu na quality hafifu, nadhani hata wale ambao wana practice mjini wanajua. Kuna na hii ipo pia Uganda, ipo pia Kenya. Lakini ukiangalia uhafifu wa wanafunzi wa sheria Kenya wako better, yani hata ukiwaangalia wanavyozungumza kwenye na mahakama na nini, wako better, na wao wanalalamika pia. Lakini inaonyesha kwamba hatujawekeza vya kutosha kwenye elimu hasa ya sheria katika nchi hizi za East Africa. Na ni muhimu sana kwa kufanya hivyo. Na pili, usipokuwa na wanasheria ambao wametayarishwa sawa sawa, pia hawawezi wakatumikia the commercial sector, yani wale wawekezaji na watu wengine ambao wanahitaji waweze kuhudumiwa sawa sawa. Sasa mtu ataleta wa kwake simply kwa sababu wewe anakutegemea kwa sehemu ndogo tu, hata pale ambako uwekezaji wenyewe mikataba yake sio lazima iende kwa sheria za nje, bali ni za Tanzania. Kwa hiyo hatujaipa uzito sawa sawa taaluma ya sheria, na haisaidii kwamba kwenye social media unakuta wana concentrate zaidi kwenye wale ambao ni hafifu, wale ambao wana matatizo, lakini kuna vijana ambao wanajitahidi sana. Kuna vijana ambao wanajisomesha wenyewe. Hao tunatakiwa pia tuwa celebrate, tuseme kama hao ni wazuri, tusaidiane, lakini haiwezi ikawa ni jukumu la Tanganyika Law Society peke yake, ni jukumu liwe la serikali. Na hapo kwenye hii ripoti haijakamilika kwenye hilo. Serikali ikubali kutoa hela, mtu analipwa attachment, si tulikuwa tunalipwa internship fee. Unaenda mahakamani, Miezi 3. Unatoka unaenda Legal Corporation miezi 3. Unatoka unaenda kwingine miezi 3. Alafu unaamua unataka kwenda kwenye field gani. Unaona, unaweza ukasema mimi nataka niende kwenye mahakama, kwa hiyo ngoja niende Committee of Legal Education kupata practicing. Hii ya kusema kwamba kila anayefaulu TLS, sorry, kila anayefaulu law school hapo hapo anakuwa wakili ni mbaya sana. Mimi nilikuwa nimeenda Uingereza, kuna wakati tulikuwa tunafanya kesi moja na kampuni moja huko Uingereza, wakanipeleka kule kwenye mainsi zao kule ambako jinsi wanavyotayarisha mawakili, kwamba yani anashinda na anashinda zile interview, lakini baada ya hapo anakuwa na dinner na senior counsels mara 12 wakimcheki heshima unayompa mwenzako, jinsi gani ya kufanya, yani vitu ambavyo wengine tulikuwa tunapelekwaga high court pale kama kuna kesi ya ambayo anaendesha Ladwa ambaye sasa hivi yuko Kenya, basi mnaenda pale kwenda kuona anaendeshaje, unaona. Kwa hiyo hivi huu uzito tunatakiwa tuipe hii taaluma uzito unaotakiwa, kwa sababu ni muhimu sana kwa demokrasi. Ni muhimu sana kwenye public order, lakini ni muhimu sana kwa haki, utekelezaji wa haki. Na tumeshaona kwenye mifumo iliyokuwa huko nyuma, wakati ambapo mtu hajafundishwa kaiva sawa sawa, madhara ambayo anaweza kufanya. Tumeshaona kwenye upande wa daktari, wakati ambapo daktari hajafundishwa kuwa mwangalifu vya kutosha na kuweka under pressure, anaweza akakata mguu badala ya mguu ulio mgonjwa, badala ya mguu ambao ulio mzima, badala ya mguu ulio mgonjwa. Au kuna mmoja alipata operation kwenye hospitali moja hapa ya jicho likatolewa lililokuwa hai, lililo bovu likaachwa. Kwa hiyo amekuwa kipofu. Ni vitu, elimu ni muhimu mno kwetu sisi, na hatujaiwekea uzito wa kutosha, hasa kwenye upande wa sheria. Kitu kingine ni muda unaochukuliwa kusahisha mitihani. Yaani mtu anakaa na mitihani hapo kwenye law school miezi 7, umeshasahau. Kwanza wewe unayekaa, mwalimu unayekaa nayo, hujatunga hiyo mitihani. Alafu yule aliyetunga si kazi, hayupo labda katika kuja kusahisha. Kwa hiyo anayetunga huenda sio anayesahisha. Sasa atajuaje kama huyu anayetunga hamwandikii chembe kwamba yani hili swali lijibiwe kikamilifu, linatakiwa liwe na alama hii, alama hii, alama hiyo? Ndio unavyosahisha. Maana unaanza kwa, kama ni swali la kwanza, unaanza tangu swali la kwanza mpaka mwisho wote kwanza, la kwanza, alafu ndio unatoa grading. Lakini kama wanafunzi ni wengi, unakuta vitabu amesema hapa kwenye ripoti 15,192. Ni vingi, kwa hiyo hata kusahisha ni rahisi pia kuwa na makosa. Ni vitu ambavyo tunashukuru hii komiti imeweka. Hii ya kusema kwamba sheria iwe miaka 4 nakubaliana nayo. Although actually na believe kwamba unaweza ukafundisha sheria vizuri tu kwa miaka 3 na akaenda mwaka mmoja law school akamaliza, lakini sio apewe cheti cha uwakili. Hajaiva huyo, hajaiva. Maana sehemu ya ufundishaji ni pia jinsi gani una interact na mteja, unaandikaje barua kwa mteja, unatayarishaje hayo makaratasi kwa mteja, communication. Naona wameweka hapo communication skill kusema kwamba kuwe na somo katika sawa, labda litasaidia. Lakini mimi ninachoona kubwa ambacho hatutaki kukubaliana wa Tanzania, tunapendaga sana kwa tatizo kubwa sana hatulizungumzii. Changamoto kubwa ni lugha. Sheria unahitaji ufahamu Kiingereza. Na mimi sioni haya kusema kwamba ajifunze Kiingereza mwanafunzi kutoka darasa la 3 mpaka afike amalize primary, ajifunze na ajifunze Kiswahili. Unaweza ukajifunza vyote viwili. Lakini kumekuwa na hii dhana kwamba yani Kiingereza sio. Wakati tunavoenda nje huko, tunaenda na Kiingereza. Mimi nilienda Singapore. Kulikuwa na banking, biannual banking conferences kule. Unaenda hotelini, ukienda toilet unasikia watu wanazungumza, mimi nikafikiria yani ni Waingereza kabisa. Kumbe ni Singaporeans. Mimi nikauliza kwa nini, wakasema sisi tulitaka hii lugha tujifunze vizuri. Tunaenda nayo duniani, nani kwenye dunia katika kufanya kazi, na ndio resource tulionayo, human capital tulionayo. Unajua Singapore ina kitu kinaitwa Sovereign Wealth Fund. Ni nchi peke yake ina Sovereign Wealth Fund ambayo haitokani na dhahabu, haitokani na nini. Inatokana na watu, asilimali watu.
Wameinvest kwenye hiyo. Si tunahitaji tuinvest kwenye hiyo. Tunahitaji mwanasheria anayetoka hapa Tanzania aweze kwenda kufanya kazi Kenya, aweze kwenda kufanya kazi Uganda, aweze kwenda kufanya kazi World Bank, IMF, aweze kwenda kufanya kazi kwingine kokote kama walivyokuwa wanafanya wengine. Tunahitaji mwanasheria anayetoka hapa aweze majudgment, kwa mfano hukumu zinazotoka hapa Tanzania kwenye mahakama zetu kuu na mahakama zetu za rufaa ziwe pia ni hukumu ambazo watu wengine kutoka nchi nyingine za Afrika wanazifuatilia. Zinatakiwa ziwe Kiingereza. Sasa imeletwa tu hii sera ya ghafla, haijazungumzwa sawa sawa kwamba mahakamani makaratasi yawe ya Kiswahili. Yaani watu unakuta vijana wanahangaika kweli, jamani, hebu nisaidieni, plaint inaandikwaje kwa Kiswahili? Hakuna standard. Lakini unavyosema hivyo ina maana kufundisha huko chini lazima ufundishe Kiswahili, vitabu hatuna. Kweli tuna hela ya kukaa kutafsiri mavitabu ambayo yametengenezwa nje huko ili tufundishe Kiswahili? Na huwezi ukasema Kiswahili kifundishwe kwa mwanasheria tu bila accountant, engineers, madoctors. Tunakwenda wapi na siasa kama hizo? Mimi nafikiria kwamba tunahitaji tufikirie tena upya lugha. Wanasiasa wetu waondoke kwenye elimu, waruhusu. Manake wale ambao ni middle class wanafundisha watoto wao Kiingereza, wanaenda English speaking, wanakuwa na msingi mzuri, wanaweza kuwapeleka nje. Tunazungumzia walio wengi ambao ni watoto wa Watanzania tu wa kawaida. Sasa wapate hiyo na tufundishe vizuri hiyo. Ndio kitu ambacho nafikiria tumekosea. Na hii sera iliyopita sasa hivi ubaya wake tutauona miaka 4 5 inayokuja. Watu wamezungumza, lakini bado imepitishwa tu. Ambapo zamani ilikuwa unaenda mahakamani unaweza wewe ukapresent Kiswahili ili mteja wako aelewe. Lakini hukumu na vitu vingine vinaandikwa Kiingereza. Yale wewe unayoandika unaandika Kiingereza. Samples hizi zimetengenezwa, ni kitu kimekuwa developed kwenye hii taaluma miaka mingi. Sisi hatuna asilia ya hiyo na hatuna hela za kutosha kufanya hivyo kwa wanasheria, kufanya hivyo kwa accountant, kufanya hivyo kwa wahasibu, kufanya hivyo kwa mainjinia. Hatuna. Na hii imepitwa tu, hatujazungumza kitu kikubwa kama lugha ya kutumia. Haikuzungumziwa kusema kwamba watu wazungumze tu ieleweke watu wanataka nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiria kinagusa jinsi mwanafunzi alivyotayarishwa huko nyuma mpaka anapofika. Kitu gani kingine niseme jamani? Ni hii ya kusema kwamba tuondoe yale matakwa kwamba huwezi ukawa wakili mpaka uwe kwenye law school, na kamati imesema vizuri tu, lakini kamati imesema pia vile vipengele vinavyotaka hivyo vibadilishwe, lakini badala yake pia wakili mkuu wa serikali anaweza akafanya tafsiri. Nadhani hiyo ni mbaya. Kwanza tafsiri ya sheria inafanya mahakama, sio kwenye executive. Mimi nafikiri kuwe na mabadiliko ya sheria iondoke, kwa sababu yani atatafsiri vipi kuondoa kipengele ambacho kwenye sheria kinasema inabidi kwanza upitie law school? Yani na wanasema hivyo kwa kuendeana na wale watakaoajiriwa kwenye nani ya umma. Mimi nahitaji nafikiri ibadilishwe sheria ili ushauri wa kamati uweze kutekelezwa, lakini sio option kwamba AG afanye tafsiri, kwa sababu kuna uhitaji wa kubadilisha hiyo sheria kama kamati ilivyoeleza. Kumekuwa, nimalizie kwa kusema kumekuwa na watu wengine maoni kwamba labda tungeruhusu mdahalo kwanza kabla ya komiti kuundwa. Nadhani walivyofanya wamefanya vizuri sana. Wameipa komiti nafasi ya kuchambua. Tungezungumzia kabla ya komiti kuchambua, kuzungumza na watu wote wale na kuonyesha changamoto ziko wapi, wala mawazo yetu yasingekuwa ya tija. Kwa hiyo hivi sasa ni kwamba labda serikali pia isikize haya mawazo mengine yanayotoka, kwa sababu imetokana na walichokikuta kamati. Sasa iruhusu mdahalo kusudi waziri atakapokuwa anatekeleza haya huu ushauri ijazie, kwa sababu kuna mambo mengine yameshauriwa kule ambao watu wanasema hapana, hapa kingekuwa vingine. Yaani wawe na nafasi ya kusikia kwa wadau baada ya hii ripoti kufanyika, kwa wadau ushauri inakuwaje, wanatoa mawazo yao, kwa sababu nia ni kuboresha sheria. Nadhani tungepewa nafasi ya kuzungumza, tungekuwa tunazungumza generalities tu. Mi mambo mengi ambayo hii komiti imetoa ndio imenipa Imenipa nafasi ya kuona kwamba changamoto kumbe ni pana sana, zina sera, zina mfumo, zina hata standard na quality na vigezo vinavyowekwa kwa form 4 na form 5. Nadhani ndio maana nafikiria kwamba walifanya vizuri kusema ngoja kwanza kamati iende. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.